Mpenzi watazamaji wa Kibenge TV, hali iliyopo kwa sasa ni kwamba M23 ambao walikuwa wamejidai wameuteka mji wa Sake wamepigwa vikali sana hadi kukimbia wengine, na kama walikuwa 1000 wanapaswa kuwa wamerudi watu watatu, kulingana na habari ambazo zimetujia saa hizi kwamba wamepigwa vikali, wamepigwa ile mbaya kabisa hadi huruma, yaani wamepigwa kabisa mpaka wengi wao wamepoteza maisha na wengine wamekamatwa, wengine wamevunjika, wengine wameumia. Ni kwa mujibu wa habari tulizonazo, yani M23 imesambazwa huko Sake. Ngoja nisiongee zaidi, tuweze kusikiliza mzalendo ambaye yuko huko, ambaye yuko kwenye shamba la vita, anatueleza hapa hali ilivyo.
Ndugu zangu, habari, mko salama? Sisi ni wazima, lakini tumeshinda hapa Sake katika vita vikubwa sana kuanzia asubuhi hadi muda huu.
Kagame ni jikwagalira.
Lakini Kagame tunaamini kwamba talia. Tumewapiga, tumewaua mpaka tumewafikisha mwisho. Yaani Mnyarwanda ameapa, ameapa, ametubu, ametubu.
Nababwira ko munda muliri atuka mgendere na kuhunire Kongo.
Nawaambia mahali pote pale mlipo, endeleeni kuombea Kongo.
Baja 10,000 koko no bakwani kuba bagaruka bashatu wala.
Kama wamekuja 10,000 Wanyarwanda, wanapaswa kuwa wamerudi watatu. Tumewapiga mpaka tumewaua.
Mwali wani wa Shaseline. Nyehe bya Mungu ngeti ngababwira.
Ni mimi Bya Mungu ndiye nawaeleza, niko hapa kwenye shamba la vita. Nashukuru sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama ulivyomsikiliza ndivyo ilivyo. Waasi wa M23 wazidi kuuliwa kila leo, yani wenyewe hawana huruma na wao wenyewe. Kagame anazidi kuwadanganya danganya, eti nendeni mkapambane na Kongo, nendeni mkapambane na Kongo. Utapambana na Kongo wakati we mwenyewe Kongo ni nchi kubwa kwanza, alafu nchi ambayo inajiweza kivyovyote vile, japo kwamba usalama ndio hivyo tena hujakuwa vizuri, lakini wazalendo wazidi kufanya nguvu yote pamoja na FARDC kuweza kuwapiga waasi wa M23. Wamekufa wengi kama nyama huko upande wa Sake. Mimi ni London Mshalango wa Israel Uvirano, nikiwa hapa Uvira, na hii ni Kibenge TV.